Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Naam, na huyo ni askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali akiwa na mgeni wake kutoka nchini Marekani. Na moja kwa moja tukio ambalo linakwenda kufanyika sasa ni uwekwaji wa jiwe la msingi wa bweni hili ambalo lipo katika chuo hiki cha Northern Bible College hapa jijini Arusha. Na moja kwa moja anaelekea eneo ambalo sasa atakwenda kukata utepe, na Jibu News TV tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakufahamisha na kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea kutoka mahali hapa. Na sasa kinachofanyika ni wimbo maalum kabla ya kukata utepe kuashiria uzinduzi ama uwekaji wa jiwe la msingi wa ofisi ama mabweni haya ambayo yapo katika chuo cha Northern Bible College hapa jijini Arusha.
Basi tutakwenda sasa kufanya dua ya kuweka jiwe la msingi, na mweka hazina mkuu ataongoza dua na wote tutaitikia tunaweka jiwe hili la msingi kwa sauti. Tuitikie wote,
Tunaweka jiwe hili la msingi.
watu wote.
Tunaweka jiwe hili la msingi.
Tunaenda kuliweka wakfu jiwe hili. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungueni dhabihu kwa kwamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa ajili ya bweni hili la Paul Bruton, ambapo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, watu wote tunaliweka jiwe hili la msingi. Kwa ajili ya bweni ambapo tutapaandaa kwa watumishi kithiolojia, kimaadili, kijamii na kuwawezesha na kukuza viongozi watumishi wenye elimu bora ya Kipentekoste, watu wote tunaweka wakfu jiwe hili. Kwa ajili ya bweni ambapo watatolewa watumishi bora waliohamasika na wenye mzigo wa kimisheni na uwezo wa kuanzisha makanisa yanayokuwa, yanayojitawala na kujiendesha yenyewe, watu wote tunaweka wakfu jiwe hili la msingi. Kwa ajili ya bweni ambapo tutawachochea wanafunzi kuwa na maisha endelevu yaliyojaa kuongozwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu na huduma iliyoambatana na madhihirisho, ishara na ajabu na miujiza, watu wote tunaweka jiwe hili la msingi. Kwa ajili ya bweni ambapo patakuwa kituo cha mafunzo endelevu kwa lengo la kuwa na watumishi wenye uwezo na maadili ya kibibilia, watu wote tunaweka jiwe hili la msingi. Kwa ajili ya bweni ambapo watalitumia watakao kutazamia kurudi kwa watakalolitumia wanakutazamia kurudi kwa Bwana, watu wote tunaweka jiwe hili la msingi. Tendo la kuweka jiwe la msingi. Bweni sio jengo peke yake, bali watu watakaolitumia walioamini na kuitwa kumtumikia Mungu ndio watakaofanyika wajenzi wa hekalu ambalo Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Watu wote
Tunaweka jiwe hili.
Baba yetu Mungu mwema, wewe Mungu wa miujiza, wewe ambaye ni mpaji, wewe ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yako, tumesimama mahali hapa tukishuhudia matendo makuu uliopata elimu za kiroho, watapata elimu za kithiolojia. Basi mfalme wa amani, nyosha mkono wako ukapaguse mahali hapa, nguvu zako zikasimame mahali hapa Baba, katika jina la Yesu. Fungua Yesu Kristo, Simame moto kawake na kuzunguka Tanzania nzima, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Maombi haya ya imani tumeyaomba tukiamini. Ee Bwana, amen.
Bwana asifiwe. Jamani, tunakata utepe kwa ajili ya kuzindua jiwe la msingi la ujenzi wa bweni kubwa la chuo chetu kizuri cha Northern na Mungu Roho Mtakatifu tatu mmoja. Amen. Nizindua rasmi jiwe la msingi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. This foundation.
Want to say,
Ninataka kusema
we have come this far by faith,
tumekuja mpaka hapa kwa imani,
and it is faith that will see us to the end.
na hii imani ndiyo itakayotupeleka mpaka mwisho.
We look forward to dedicating this building when it is completely finished and occupied.
Na tunaamini kabisa kuliweka jengo hili wakfu likiwa limekamilika kwa ukamilifu wote unaotarajiwa.
Amen. We have taken a few steps in the journey.
Na tayari tumeshachukua hatua chache katika safari hii.
So just continue to pray for the journey to be completed in God's timing.
Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuombea ili safari hii ikamilike katika wakati mkamilifu wa Mungu tunayemtegemea.
On behalf of Paul Bruton,
Na kwa niaba ya Paul Bruton,
my father-in-law,
baba mkwe wangu,
it is too much for words.
ni jambo kubwa sana kwa maneno kupatikana ya kusema.
His vision was to see Africans reaching Africans.
Maono yake yalikuwa ni kuiona Afrika inafikiwa,
That the missionaries would not be the ones doing the work,
na kwamba wamishonari tu sio wawe peke yao wanaofanya kazi,
but it would be you.
ili kwamba wawe wazawa, yani wewe.
And this is what we're seeing today.
Na hiki ndicho tunachokiona leo, ninyi nyote mliokusanyika mahali, na tunampa Mungu utukufu.
We praise God. And then now we move forward.
Na sasa tunaendelea mbele.